Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la ofisi hii ya Tume ya Uchaguzi, na lengo la serikali ni kuimarisha mifumo ya demokrasia na utawala bora nchini. Moja ya maeneo muhimu kabisa ya demokrasia ni Tume ya Uchaguzi. Kwa hivyo walivyokuja kwangu kuniomba kwamba wapate jengo lenye hadhi ya Tume ya Uchaguzi, sikusita hata kidogo kuitaka Wizara ya Fedha itenge fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili ambalo kwa kweli litakuwa limekidhi haja iliyokuwepo. Sote tulikuwa mashahidi kwamba Tume ya Uchaguzi ilikuwa inafanya kazi katika mazingira ambayo hayakuwa rafiki kwao. Sote ni mashahidi kwamba kwa jengo hili tunavyoliona sasa tutakuwa tumeimarisha kwa kiwango kikubwa mazingira ya kazi ya Tume ya Uchaguzi. Mimi nimefurahishwa zaidi na kwamba jengo hili litakuwa ni kama kituo kimoja cha shughuli zote zinazohusiana na uchaguzi, one stop center. Nichukue fursa hii baada ya maelezo hayo mafupi kutoa shukrani zangu za dhati kwa Makamu wa Pili wa Rais kwa kusimamia vyema zoezi hili. Nimshukuru Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili kwa usimamizi wake mzuri.
Lakini Mheshimiwa Rais, ujenzi wa jengo hili sasa unakwenda kuweka historia nyingine kwenye eneo hili la Tume ya Uchaguzi Zanzibar, kwenye serikali yako hii ya awamu ya 8 ya kuendelea kujenga majengo makubwa ya kisasa na yenye miundombinu yote inayostahiki kwa mujibu wa viwango vya kimataifa. Naamini tume yetu hii sasa itaweza kufanya kazi kwa misingi ambayo imewekwa kisheria, lakini kwa kuzingatia matakwa ya sheria yetu ya Tume ya Uchaguzi na matakwa ya sheria ya Zanzibar. Naamini watendaji wetu sasa hawatapata bughudha ya kwenda kuhama na kuhamia hapa na pale. Sasa watastiki hapa na mambo yao yote watayafanya hapa kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Rais, kwa hakika tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili lina ghorofa 4 ambalo lina majengo mawili makubwa. Jengo la kwanza ni kwa ajili ya afisi ya Tume ya Uchaguzi na jengo la pili ni kwa ajili ya huduma za uchaguzi. Jengo hili lina muonekano wa aina moja, lakini majengo haya ni majengo pacha, yamechukua eneo la mita za mraba 1910. Mradi wa jengo hili umeandaliwa kwa umakini mkubwa kwa kuzingatia mahitaji ya sasa na ya baadaye ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Mradi huu unatarajiwa kuharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 11 milioni 320 na mia moja elfu tisa mia tano na tisini nukta mbili kwa mujibu wa mkataba huu, ambapo fedha zote hizo zinalipwa kupitia mfuko mkuu wa serikali.